Naye bwana, jamvi la Nurania na Ghulam lililofanyika Mwandege juzi juzi hapa, inasemekana uwanja ulikuwa umeinama.
Ah, kia Mungu wallahi. Ni kweli uwanja uliinama sana. Shughuli walilahi alhamdu ilikuwa nzuri, wenye shughuli waliandaa jambo safi kabisa, lilinyoka. Tumefika usiku wa jambo. Hii ilikaa vizuri kwa upande wake. Tatizo tu lilikuja sehemu moja kwamba nilichogundua kwamba Ghulam walikuja katika lile jamvi wamewafuata Nurania, lakini Nurania hawakuwafuata Ghulam, waliifuata shughuli. Sijui utakuwa unanielewa hapo. Ghulam
Walifuata
waliifuata Nurania, lakini Nurania aliifuata shughuli, kwamba wapenzi wa dufu, wapenzi wa Mtume Muhammad na wenye jambo bana.
Ndio.
Nurania waliwafuata wale. Sasa Ghulam akajikuta katika wimbi zito, alichokifata akija muitika. Unajua kitu unamfuata mtu afu uliyemfuata hana taarifa nawe kama unamfuata yeye.
Ndio.
Sasa Nurania akafanya jambo. Mwisho wa siku sasa ikaonekana kwamba kinafanyika, yani unapiga kubwa juu ya ndogo.
Sema hivyo una maana gani shehe?
Ilileta shida. Kasuda ya kwanza ile kama kipimo ulikipata, ukija kuiangalia na ile ya kwanza ambayo ilipiga yule jamaa ni vitu viwili tofauti kabisa. Havifanani wala haviendani kwa wanaojua. Lakini
una lipi la kuambia wanafunzi, mashehe, watwali wa Ghulam juu ya kile kilichopigwa?
Mimi bwana nachokuambia kwanza wajifunze, kuna vitu vingi vya kujifunza. Wasijifunze kutoka kwetu. Wakijifunza kutoka kwetu watafeli. Waendelee kujifunza. Kauli, maneno punguze. Mfano mdogo kama uliona, si kama uliipata ile shughuli nataka kuanza, anatakiwa aanze kupiga Nurania. Anapewa maiki, watu wanasoma maulidi mlango wa kwanza ili waingie kwenye jambo moja kwa moja. Anatokea mtu, si alikuwa ni kiongozi, si alikuwa ni nani, kwa upande wa Ghulam, kaomba maiki, kapewa kwa heshima na taadhima. Alichokuja kukisema, anawaomba wenye shughuli, uwanja mchafu, kanzu zetu nyeupe sana. Ile bwana ile iliwatoa kwenye mchezo wale jamaa, kwa sababu ilipelekea wenye shughuli wote na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa sasa bwana wanaona mbona wanachokitaka mbona hakifanani na wao, hakiendani na wao. Unajua uombe sehemu ufutiwe, sehemu safi, sehemu nadhifu, wewe pia uwe nadhifu, uwe msafi.
Haya bwana, nashukuru bwana.
Unaukataa udongo mwekundu wakati umevaa kanzu nyekundu.